Down the houses. Tobias Chanji is there right now and joins us for an update.
Well, it is a sad day for more than 3,000 families staying at Gazi in Kwale County after waking up to these demolitions that are ongoing now. It is about 10 a.m. and this one is still happening. On my right, those are police officers who are here to keep a vigil as the people who've been described as goons descend on the houses. Remember, these demolitions have been happening here since very early in the morning. We've met some of the owners of the houses that were destroyed earlier on, and they had this to say.
Kwa majina mimi Fatuma Kibanda. Kilio chetu kikubwa sisi twamlilia Feswali. Maana sasa hii twamkata jina Feswali, si mbunge tena. Tangu jana mpaka sasa hii mbona hajafika? Yeye ni mtu wetu tulimchagua. Sisi wengine tulikwenda na ugonjwa sasa 11 kwenda mpigia kura. Mpaka sasa hii tumvunjwa nyumba zetu, majirani wote sasa hii vitu vyote vyetu watoto twatota sasa hii hapa. Je, twende tukamlie nani kilio? Sasa hii sisi tunataka sisi usaidizi. Tuvizaliwa Wagasi, total deeds zimetoka, ndio chanzo chote cha vita hivi.
Kwa majina naitwa Saumu Mohamed Ukore, maarufu Saumu Ashaindo. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Wasikia? Mimi ni mzaliwa wa hapa. Nimelelewa hapa, nimezaa mimba zangu 8 hapa, nasomesha watoto wangu hapa. Sasa mpaka dakika hii serikali ambazo zinitoka 306. Nashangaa nikiwa simo na ndio squatters wa kwanza kujenga hapa. Hicho kitu cha niuma. Nyumba zangu 2 saizi zimevunjwa. Majirani wote wamevunjiwa nyumba. Ukiangalia hiyo ni haki. Mimi nitapeleka watoto wangu wapi? Nitaishi vipi mvua hii?
Majina yangu kamili naitwa Omari Jumaa. Mimi nimezaliwa hapa Landi, mji wa Gazi, na tokea miaka hiyo mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, mimi nina miaka 26 mpaka sasa hivi mimi nina mtoto ambaye ana miaka 5. Mimi nimesoma katika shule ya Gazi mpaka nimemaliza darasa la 8.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kahindi, mimi ni mkazi wa hapa Gazi. Nimeingia hapa 1990, kutoka 1990 mpaka wakati huu niko Gazi hii. Leo hii nimepata mshangao wa kwamba kuna watu wa vipanga wamekodishwa kutoka Mombasa ili kuja kutuvunjia nyumba zetu. Na tumepata mshangao mkubwa, maana tulikuwa katika makazi yetu tumelala around saa 11 tunapata nyumba zinaanza kubomolewa, na mbona toeni vitu zenu mtoke na muende. Tukajaribu kuuliza tunatoka tuenda wapi? Hiyo ikawa ni hali ya kuwa ni mshangao, ni utoke, hutaki kutoka, nyumba inavunjwa. Nauliza serikali yetu, hii ni haki? Ama sisi hatuna kura? Ama sisi kura zetu kwenu si haki? Ama sisi sino wananchi wa Kenya? Ombi langu serikali, Faisal, Rais, Governor, hebu angalieni hili swala vizuri, nikiamini ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wetu wa serikali wameingilia kati zoezi hili ambalo linaendelea. Ndio maana kufikia saa hii hata mbunge wetu hayuko mahali hapa. Kwa hiyo tungeomba ukiwa upo karibu, pata huu ujumbe, angalie wananchi wako. Hizi ni kura zako za 2027. Mbali na hapo umepoteza kila kitu.
Majina yangu mimi naitwa Zungu Bakari, ndo jina langu halisi. Mimi ni mkazi wa Gazi. Jambo ambalo linanitatiza hapa Gazi mimi yani ni kwamba yetu wageni sisi.
Chanji, KTN, Kwale County.
So where will the help come from? We will keep you updated on that as the events unfold. For now, we take a short break here on KTN News Desk, but do not go far. We still have more in